Bwana mtazamaji, nadhani mbele yenu hapa kuna bonge la bango ambalo linasomeka, nadhani kusoma vizuri Kiswahili mnafahamu. Bango linasomeka jamani, unafanyaje?
Natafuta jamani, nimeolewa.
Unaolewa.
Yeah.
Nimeshindwa kusema mimi kwa sababu kuolewa naolewaga mwanamke. Moja ya vitu ambavyo kila mwanamke huwa ni ndoto kwake ni kupata mume katika dunia hii ambayo tunaenda nayo sasa hivi. Watu wengi walikuwa wanakufuatilia, walikuwa wanahangaika kweli kweli kupata huyu mtu ambaye angekuja kukuoa. Hivi siku ya kwanza baada ya kumpata huyu mtu ambaye leo hii mpaka unatamba unatembea na bango, ilikuwaje kuwaje hiyo siku?
Ni siku moja tu nilimuona macho yetu yakagongana, nikasema yes, yule my husband to be. Siku moja.
Siku moja tu.
Yeah.
Na
Yaani nikwambie kitu, mume wako, mke wako unamjua kwa siku moja tu. Wala hutaji kuchukua muda mrefu ni mchunguze, sio nini. Kwanza ukichunguza sana huwezi kula. Yeah. Wewe ukishamuona ukihisi huyu ni mke wangu, basi fanya kitu. Yeah.
hivi kitu gani ambacho kilikuonyesha wewe machoni mwako kwamba yule mtu yes ana deserve kuwa my husband?
Nafsi yangu, mwili wangu, roho yangu, macho yangu yalisema. Yeah.
Wanawake wanakuwa wana ile kitu ambao wanasema sasa hivi wanaume sio wa kweli, wanaume ni waongo. Wewe ulibelieve vipi, ulimwamini vipi mshikaji yani moja kwa moja? Kitu gani ambacho ulikuwa unamjua background yake hata kidogo?
Hapana, wala sitaki kuijua. Yaani sijajua, niliuliza vitu maswali machache. Una mke? Sina. Una mwanamke mwenye mimba sasa hivi? Sina. Una mwanamke mwenye mtoto mdogo ambaye ananyonyesha? Sina. Ila mpenzi nilikuwa naye, nikamwambia it's okay, haina shida, imeisha hiyo. Hivyo tu. Nilimuuliza maswali machache sana. Yeah.
Bro, bana kwanza hongera kwa kupata chombo kikali.
Asante sana.
Hivi mzee, unataka kuniambia kabisa mpaka umeamua kudecide kuoa huyu binti, ni kipi, ni njia gani ambayo ulitumia kumchagua kwamba huyu binti anastahili wewe kuwa mke wako?
Nilipima ujasiri wake. Yes, the way alivyo, yeye ni mtu ambaye nataka.
Ndio.
Yes.
Baadhi ya wanaume wengi sana tunavyoishi sisi katika maisha yetu, ukiona mwanamke anatoka mbele yako na kusema kuwa anahitaji mwanaume, huwa tunamchukulia na tabia zile za ajabu ajabu. Wewe binafsi ilikuwaje?
Mimi nilimchukulia na tabia za kishenzi.
Yeah.
Nikasema huyu dada mbona anataka kutafuta wanaume kwa njia hii aisee?
Ndio.
Vipi, shida ni nini? Hey, siku nakuja kukutana naye ndio nikagundua kumbe ni mtu mwenye brain ambayo inafanya kazi. Kumbe ni mtu ambaye mimi ndo nataka kila siku mtu wa hivi. Nikasema okay, sawa. Na tayari mpaka hapo nilikuwa nimeshampenda.
Ndio.
Yes.
Na ni process gani ambayo umeshafikia mpaka sasa hivi?
Tumeshavishana, sio tumevishana, nimemvisha yeye pete ya uchumba na ni barua ya posa tayari.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sasa hivi ni kinachofuata tu ni kutoa mahari na kujiandaa na siku ya ndoa.
Ndio. Labda nikuulize tu swali dogo la kizushi. Ni siku gani ambayo ulienda kukutana na mke wako mtarajiwa?
Sikumbuki kiukweli, mimi sio mtunzaji wa memory za siku, yeye yuko vizuri sana wa tarehe na nani, lakini ni siku ambayo nilikuwa na mimi ninaenda mahali kutafuta mwanamke wa kuoa.
Ndio. Ndio.
So nikakutana naye huko huko, yeye akiwa kwenye harakati zake za kutafuta mwanaume. So ndo nikakutana naye nikaona okay, kumbe sisi tunaweza kuwa wapenzi. Sasa hivi ndo tunafanya hivi.
Kwa hiyo unataka kuniambia single wawili mlikutana, si ndio?
Yes, tulikutana na tulipoonana tu siku hiyo. Yaani siku hiyo tulipoonana. Yeah. Yeye akati anaenda kutafuta mwanamke, mimi naenda kutafuta mwanaume. Siku hiyo tukakutana macho, tukavutana, tukaulizana maswali, niambia it's okay. Basi naishukuru Mr. Right imenikutanisha naye.
Ndio.
Yeah.
Baadhi ya wanawake wengi sana ambao wanakutazama sasa hivi walikuwa na ile dhana ya kusema kwamba ulikuwa unatafuta kiki, pengine ulikuwa unatafuta maybe superstar. Lakini leo hii mshikaji sio superstar. Hivi ni unawaambia nini watu ambao walikuwa wanakuchukulia wewe unazingua?
Kwanza sikutafuta superstar, mume wangu mimi ni superstar, unajua ni msanii wa maigizo, yupo DSTV huyo, ana direct, ana produce. Ni mume wangu tu, ni mtu ambaye anajulikana, umeelewa?
Ndio. Ndio.
Lakini labda mastaa ambao wanajulikana sana na wapo baadhi yao walishanifuata, washataka kununua, usema nataka ninunue kiki yako, walikuwa wanakuwa wanajua kiki.
Ndio.
Yeah, kwa kweli sikuiweza. Kwa hiyo nilifuata wengi na wasanii wengi wamenifollow, waheshimiwa viongozi, nashukuru Mungu. Kupitia bango nimejulikana zaidi, ndio maana hata pale leo nilipotaka kufanya press haikuwa kazi nani, haikuwa kazi sana kuweza kuwapata waandishi wa habari nyinyi. Nadhani mmeona mmekuja kwa wingi na nashukuru sana, Mungu awabariki sana. Hii yote imeshinda kwamba ni nguvu ya bango na nguvu ya shera.
Ndio.
Ndio.
Yeah.
Shela tu, shela lile ndo limesababisha mshikaji mpaka ametokea, sio?
Yeah, of course, na mwezi wa pili naenda kuvaa shela original. Ile singo natembea nayo natafuta. Sasa nimeshapata na kuvaa shela la ndoa.
Mwezi wa pili ndo unaolewa rasmi kabisa.
Ya rasmi kabisa.
Hii itakuwa wapi? DSM hapa?
Yeah.